Basi karibu sisi wakulima, wanafunzi waanze kurudisha mchanga wote. Huu wa mwishoni, huu hapa. Hapa Mungu.
Labda samahani, kabla hamjarudisha mlitakiwa muulize swali, mbona tunarudisha huu udongo hatujaweka hata mabua? Kwa nini tunaurudisha huu? Ulizeni kwanza maswali kwa mwalimu.
Sasa tumeshawaulizia, mwalimu ajibu tu.
Kwa nini? Waliochelewa, lakini waliotangulia nishawaelekeza, sio? Waliochelewa kama mna swali, fanye kazi kama ufahamu.
Haya. Eh.
Huyu hapa. Mimi sijakuelewa bwana.
Uliza swali lako.
Kwa sababu mara nyingi tunatanguliza kwanza mabua, ndio tunaleta mbolea na udongo.
Ndio.
Sasa imekuja tunaweka udongo tu.
Yeah. Yeah. Okay. Tunaurudisha udongo huu. Labda mngeuliza kwa nini ule unakubaki pale. Kule ule umetoka pale umeenda pembeni. Tunaurudisha huu hapa ili urudi hapa, wenyewe kazi yake itakuwa ni kuchujisha maji. Sawa? Utakapofika level fulani tunaurudishia na huo hapo, tunafanya mchanganyiko wa mbolea kwa kiasi tunachotaka. Baada ya hapo tukiona shimo letu haijakaa kwenye usawa tunaotegemea kupandia, tunasembulia mchanga mwingine wenye rutuba, tunakuja hapa. Kwa nini tunafanya hicho? Kwa sababu mizizi wetu ule wa parachichi wenyewe unakula chakula pembeni humu. Kwa hiyo hauhitaji udongo huo wa chini ambao ni mwekundu. Tunahitaji na tunarudisha huu ili maji sasa yanapokuwa yanashuka hapa yasipate nafasi ya kutuama. Unachuja tu maji unakwenda. Mwisho ukiwa umekaa hapa unakula chakula kinachotosha tu. Yeah.
Mweni wenyewe. Haya, ndandi wuzizile swali yene unye mgite huigiza. Haya mwendo. Kuna kukiza.